Kero ya kwanza, changamoto ni barabara ya kuelekea hospitali kuu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Barabara ile imekuwa ikitiliwa changarawe, mvua zinanyesha, mchanga unaondoka. Nikiwa naelekea kupeleka mgonjwa huko, nilikutana na ambulance ikiwa na mgonjwa. Katikati hapo kulikuwa kuna changamoto katika barabara, ilienda ikajikita pale. Hali ya gari ile ilikuwa ni mbaya, sijajua hali ya mgonjwa ilikuwaje. Kwa hiyo hiyo barabara imekuwa ni changamoto kubwa kiasi kwamba wapelekaji wanaopeleka wagonjwa wanapata changamoto kubwa sana, na ni barabara muhimu sana kwa mkoa wetu, maana ni hospitali inayotoa huduma kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga. Naomba mheshimiwa ifanyiwe haraka kwa sababu tuna barabara zilizoko mitaani ambazo hazipitishi wagonjwa, lakini barabara muhimu sana ambayo inapeleka wagonjwa inasababisha maafa, inasababisha watu kuanguka na kuumia. Kero ya pili, mkuu wa mkoa, watumiaji wa barabara hizi za hapa mjini, hasa barabara kuu, kuna barabara ambayo inatumika kwa magari ya mikoani. Barabara hiyo imekuwa na changamoto za ajali sana, hasa barabara ya Mwanza Shinyanga, Mwanza Dar es Salaam. Hii barabara inatumika vibaya sana na magari makubwa, hasa wamiliki wa vyombo vya moto, mabasi. Wanatumia barabara hiyo kama barabara ya kwao, hawaangalii wala hawafuati sheria ambazo zinawaongoza kufuata barabara hiyo. Unapokuwa barabarani, mfano ni mimi nilikuwa nikitumia barabara hiyo, nilipata changamoto kugongwa eneo ambalo niko halali kisheria, nikagongwa, nilinusurika, Mungu alinisaidia, afya yangu inaendelea vizuri. Lakini usimamizi unakuja tu pale panapokuwa na alama barabarani. Hawa watu wanapoona kwamba polisi hawapo barabarani, wanatumia wanavyotaka wao, sijui wanapata mwongozo wapi, sijui wanapata nguvu kutoka wapi. Naomba mkuu wa mkoa kupitia RPC, hawa watu mabasi, naomba muangalie, watatumaliza. Hao wenye magari makubwa watatumaliza vijana, na vijana sisi ni nguvu kazi ya taifa. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Baraka Venasi Tunguru, ni mkazi wa kata ya Kitangiri, mtaa wa Majengo Mapya. Kero yangu ni kwamba nina kero na watu wa idara ya maji hawa SHUWASA. Tarehe 2 mwezi wa pili walikuja nyumbani, walikuwa wakitaka kunikatia maji, unaona, lakini nikiwa nimeshalipa waliniambia hujalipa bili, na risiti niliwaonyesha ninazo. Mpaka mida ya saa 10 jioni walirudi na polisi wakiwa na silaha nyumbani kwangu pale, wakamkamata mke wangu kwa sababu mimi alinikuta sipo. Baada ya hapo wakaniambia kwamba utaripoti kituo cha polisi uje umtoe mke wako. Nilienda pale kituo cha polisi nikakuta wamefungua kesi ya kwamba nimewazuia kufanya kazi, nadaiwa bili ya maji, wamekuja kunikatia, nimewazuia. Lakini polisi niliwaonyesha dokumenti zote ninazolipa, na mwisho wa kulipa mimi nililipa tarehe 30 mwezi wa kwanza bili yangu ya mwisho, na ilikuwa shilingi 8,000. Baada ya hapo, kesho yake asubuhi polisi wakaniambia unabidi urudi kule wakakuonyeshe bili yako unadaiwa kiasi gani. Walipofika, kwa sababu waliondoka mke wangu na shemeji yangu, walifika kituo cha polisi pale, wakapewa maelekezo kwamba nendeni SHUWASA mkapewe bili ya huyu deni la huyu bwana. Walipofika idara ya maji wakakuta hakuna deni linalodaiwa mimi, ila wakawaambia nendeni kidogo, tuna kikao, baada ya nusu saa mrudi. Waliporudi baada ya nusu saa wakawaambia, bwana, nyie shida yenu sio deni la maji, shida yenu ni kwamba mnadaiwa kuharibu miundombinu ya serikali na kusababisha maji kuvuja siku 366. Barua ninayo wamenipa. Baada ya hapo nikatoka mwenyewe nikarudi idara ya maji kwenda kufuatilia hii shida ni kwamba ni nini shida, mpaka wananiambia kwamba nilipe kiasi cha 1,184,000. Wakaniambia wewe utasumbuka sana, inatakiwa ulipe hii bili, hili deni ili kusudi ya mambo yaishe, na utatembea sehemu zote, hautopata msaada wowote. Sisi ndio idara ya maji, walinijibu hivyo. Basi nikarudi nikakaa nikatafakari, nikasema hili hapa inakuwaje? Nikabidi nimshirikishe mwenyekiti wangu wa mtaa. Bahati nzuri ninaye hapa, anaweza katoa naye ushahidi kidogo. Baada ya hapo kwanza waliponikamata mimi nikawa niko kituo cha polisi, wakafika nyumbani pale wakaanza kuchimba shimo pale kwenye mabomba yao, wakapiga picha ili kupata ushahidi kwamba mimi niliharibu miundombinu ya maji. Lakini kesi polisi walifungua kwamba nimezuia kufanya kazi maafisa wa serikali ikiwa wamekuja kunikatia maji nikiwa na deni La maji, lakini sielewi deni langu lilikuwa shilingi ngapi. Na nikiangalia dokumenti yangu mara ya mwisho ni risiti hapa zinasema kwamba kero yangu ni kwamba wananidai kiasi cha 1,101,084 kwamba nimeharibu miundombinu ya maji na kusababisha hasara ya serikali kwa sababu maji yamevuja siku 366.
Kwa hiyo kero yako ni nini
Mheshimiwa, angalia siku sikubali, siku 366 ni mwaka mzima, na walikuwa wanakuja kusoma mita siku zote hizo, walikuwa waoni kama maji yanavuja.
ambayo wewe huikubali?
Naomba msaidie kwa hilo.
Na ndugu mheshimiwa, kwa
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kweli barabara ya Mawawaza ina changamoto kwa sababu ile barabara kwanza ina magari mengi kwa sasa baada ya kuanzishwa kwa ile hospitali. Hapo vile vile ina makazi mengi sana ya watu pembeni, ambapo maji hata tukichonga barabara yetu ya vumbi hatuwezi kutoa maji kwa sababu maji yanaenda kwa watu, inahitajika mitaro. Katika kipindi kilichopita ile barabara ilikuwa kwenye upande wa ahadi ya rais, alikuja Mheshimiwa Makamu wa Rais akaliongelea kuhusu hiyo barabara. Ile kwa sasa ile barabara iko katika mpango wa TACTIcs kama ule mradi ambao uko Kahama. Kwa hiyo itatengenezwa kwa jumla ya kilomita 4 mpaka 5. Kwa hiyo itapita pale mbele mpaka chini kule kwenye karibu na daraja kule mbele ya ile hospitali. Mpaka sasa hivi mhandisi mshauri alishapita katika mkoa wetu, wamepitia ile barabara. Kwa hiyo walikuwa wanafanya usanifu, yaani ilishafanyika design zamani, lakini sasa wanasema kurudia ule usanifu kuangalia nini kinachotakiwa sasa hizi au kama kuna mabadiliko ambayo yamepatikana. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba kufikia mwezi wa tatu, kutokana na uharaka ile barabara, mkandarasi anatakiwa atoe ile usanifu wake wa mwisho ili barabara iweze kufanyiwa sasa taratibu za kutangaza. Lakini kwa upande sisi wa TARURA katika mipango yetu, kwa sababu pamoja na kwamba katika mpango huo, lakini bado tunaendelea kuihudumia. Ndio maana kila mwaka tunaendelea kuifanyia matengenezo, na mpaka sasa hivi vile vile kama mlivyoona kuna mkandarasi ambaye tunamweka angalau anaweka vifusi na kupitisha, lakini tatizo ni kwamba tuna mvua na maji yanapokaa yanatembea barabarani tunakula, lakini tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu Mheshimiwa kuhakikisha kwamba ile barabara angalau inapitika kwa kila mwaka. Kwa hiyo mpaka hapo mkandarasi wa lami atakapofika kuanza kazi.
Endelea kumsimamia mkandarasi huyu wa mkandarasi mshauri akamilishe haraka kazi aliyopewa ya ni usanifu, mkandarasi wa usanifu akamilishe haraka ili mkandarasi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami atafutwe haraka, barabara ianze kujengwa. Lakini wakati taratibu zikiendelea, tembeleeni hiyo barabara, kama kuna mashimo mzibe, kama kuna maji yamekata barabara myapelekee mkondo wake. Yaani barabara hata kama ambulance inapita au sio ambulance, hata gari ndogo, tuondoe zile kero za wagonjwa kupata shida kwenda hospitali ya mkoa. Kwa hiyo mlisimamie hilo. Asante. Kwa hiyo wananchi, barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami. Tunaendelea taratibu za kufanya upembuzi yakinifu, ukikamilika atafutwa mkandarasi na itajengwa kwa kiwango cha lami kilomita 14, kilomita 4. Asante sana. Asante sana Pascal. Kweli hii kero inajulikana. Barabara kuu inatumika vibaya, madereva wafuate sheria za barabarani, hakuna usimamizi. Tusaidie hili RPC.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Pascal Andrea, nimelipokea hii taarifa ya Jeshi la Polisi, tumeipokea haya mabasi ambayo yanavunja sheria na taratibu za usalama barabarani. Nikuhakikishie tutakuwa wakali na tunaenda kulisimamia. Mheshimiwa nawasilisha.
Asante sana. Na pia naomba kutoa taarifa kwa wananchi alilolisema RPC. Juzi Mheshimiwa Rais ametuletea gari jipya kwa ajili ya road patrol kufuatilia hawa wanaovunja sheria barabarani. Kwa hiyo ametuongezea nguvu Mheshimiwa Rais. Tutahakikisha kwamba askari wetu wanatumia gari hilo kwa ajili ya kudhibiti na kuwachukulia hatua ambao wanavunja sheria za barabarani. Na kushukuru sana sana sana, na ninaomba madereva wote tutii sheria za barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika. Asante sana. Lakini lingine, Baraka Tunguru anadaiwa 1,184,000 kwa kosa la kuharibu miundombinu.
Siku 365. Haya, nani? SHUWASA. Mnalifahamu hili?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu suala la Baraka, ni kweli kuna kesi kama hiyo ambayo ilitokea, na kilichotokea mkuu wa mkoa ni kwamba mteja wetu huyo alikuwa na deni, na kwa hiyo katika operation za kawaida watendaji wetu walifika kwake na akasitishiwa huduma ya maji. Kilichoendelea baada ya mteja wetu kusitishiwa huduma ya maji, yeye alichukua hatua ya kujirudishia maji. Kitendo cha kujirudishia maji, kuna miundombinu ambayo tunaiweka kwenye mita ili mteja asiweze kufanya tempa yoyote ya kuiba maji. Kwa hiyo kitendo cha kujirudishia maji, akawa amekata zile miundombinu ambayo ni siliwaya pamoja na kutepa na ile mita inayotupimia maji. Kwa hiyo vijana wetu katika wakati wanaendelea na operation, walipofika wakakuta mteja amejirudishia maji, wakafanya zoezi lingine kulingana na sheria ya maji namba 5 ya 2019. Wakafanya zoezi lingine la kusitisha tena yale maji ili taratibu za kisheria ziweze kufanyika. Kwa hiyo mteja wetu baada ya kukutana na hiyo scenario hakuridhika na kile kitendo, lakini utaratibu tuliofanya, mteja anapofanya hivyo, sheria na kanuni zinachukua taratibu. Kwa hiyo tulichukua hatua ya kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, na mpaka sasa mkuu wa mkoa ni kwamba ya ishu yake iko mahakamani, lakini yeye hakuridhika. Lakini wakati tunaendelea naye kwenye discussion, alikubali na alikiri kosa na akaomba kwamba badala ya kwenda kwenye hatua nyingine tumalize sisi na yeye. Lakini wakati huo tunafanya makubaliano, hakuridhika, alichukua hatua pia kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya naye alishughulikia, na sisi tulichukua hatua kwenda kwa mkuu wa wilaya kumuonyesha ukweli wa jambo hilo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kuwasilisha. Na hiyo gharama 1,180,000 kitu ni gharama zote pamoja na uharibifu wa miundombinu. Naomba kuwasilisha.